Na muungano wa Azimio la Umoja umezindua tovuti yake ambayo itakuwa inasema kwamba kunradhi, imezindua tovuti ya umma katika juhudi zake za kuafikia lengo la kukusanya milioni 15 zile sahihi ili kulazimisha serikali kuifanya mageuzi sheria ya fedha mwaka 2023. Kinara upinzani Raila Odinga amesema muungano huo una lengo la kuhakikisha gharama ya maisha imeshuka kupitia ukusanyaji wa saini hizo, huku akidai saini milioni 1.2 zimekusanywa kufikia sasa.
Huku maandamano ya upinzani kote nchini yakitarajiwa kuandaliwa kote nchini hapo kesho, wanaupinzani wameamua kupiga hatua zaidi kufuatia uzinduzi wa tovuti ya umma ya ukusanyaji saini. Katika hatua ambayo upinzani unadai utailazimisha serikali kuchunguza upya sheria ya fedha ya mwaka 2023 ambayo utekelezaji wake umesitishwa kwa muda. Upinzani huo sasa umesema unalenga saini milioni 15 ikilinganishwa na azimio lao la awali la saini milioni 10.
The digital platform we have unveiled today is complementary to all other efforts and platforms, including civil disobedience, tax boycotts, and defiance that are meant to compel the regime to repeal the Finance Act 2023 and take deliberate steps to lower the cost of living.
Kinara wa upinzani Raila Odinga anadai serikali imekataa kuwasikiza Wakenya ili kuwapunguzia mzigo wa gharama ya juu ya maisha, hatua iliyochangia ukusanyaji wa saini hizo.
The Finance Act 2023 clearly exposed the fact that our leaders have decided to take instructions from the executive, and the executive has decided to pursue its own wishes regardless of what the people feel or say. Both the legislature and the executive have ganged up against the people, and the people have been left on their own.
Upinzani unasisitiza utaendelea na maandamano kote nchini hapo kesho kama mojawapo ya njia za kuishinikiza serikali, huku wakionya vyombo vya usalama dhidi ya kuingilia.
We intend to move to court and institute prosecution against individual officers who are involved in unconstitutional and illegal actions against protesters in the course of our activities.
We want to ask you to cease waging warfare against your people when they exercise their constitutional rights.
The fact that you have a right to present a petition doesn't mean you have a right to ask 50,000 people to storm a street or a town or just close a road and people cannot travel. And this is, which constitution is that?
Raila baadaye alitembelea soko maarufu la Kenyatta jijini Nairobi, akiendeleza juhudi za kuwarai wafuasi wake kuunga mkono shughuli hiyo ya ukusanyaji saini.
Unaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono nani hapa?
Hayo yakijiri, mashirika ya kijamii yamedai maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji siku ya Sabasaba.
We call upon the Independent Policing Oversight Authority and the Internal Affairs Unit to investigate all cases of arbitrary arrest, mistreatment and atrocities committed by officers of the National Police Service.
John Jacob Kuria, Darubini.